Sadaka zako zimeombewa na zimebarikiwa tayari. Sema amen. Sema amen. Sadaka zako zimepata kibali machoni pa Bwana siku hii ya leo. Sema amen. Mwambie jirani yako karibu tena. Tayari ibada imeshaombewa na ninakusalimu tena kwa mara nyingine. Kuna watu waliingia ibada inaendelea, yamkini labda wanahitaji kutoa sadaka. Wanyoshe mikono mahali walipo, kama wanahitaji kutoa sadaka, kikapu cha sadaka kinaweza karudi hapo. Haleluya. Basi wataonana mashemasi kwa muda wao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumejifunza katika masomo yetu ya mfululizo ya kuvuka mwaka ambayo yanahusu majaribu. Lakini leo tutakuwa katika kipengele kinachohusu imani. Sema imani.
Imani.
Sema imani.
Imani.
Somo letu linasema sauti ya mtu aliye nyikani. Haleluya. Sauti ya mtu aliye nyikani. Nataka nikutangazie kwamba katika somo hili kuna methali ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akisema na mimi kwamba ukimwona Yesu paza sauti kama Bartimayo, na mtu akitaka kukatalia mwambie nyamaza kimya. Sema amen. Ukimwona Yesu mahali alipo paza sauti kama Bartimayo, na mtu akitaka kukatalia mwambie nyamaza kimya. Chapie Yesu makofi na vigelegele. Mimi nataka kuongea kwa habari ya imani. Sote tunatambua kwamba tunatembea kwa imani na tunaishi kwa imani. Hata mafanikio tulio nayo ni kwa imani. Wokovu tulio nao ni kwa imani. Watoto tulio nao ni kwa imani. Hivi tulivyo leo ni kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa na imani kwamba utakuwa na miaka 30, baadaye utakuwa na miaka 60. Umefikia hiyo miaka, imani yako ndio imekuvusha. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliamini utaolewa, utapata mume mzuri, mtakao sikilizana, na sasa unaye na mna watoto. Hiyo ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Bwana apewe sifa. Imani pasipo matendo, hiyo imani imekufa. Kauli mbiu tuliyokuwa nayo tulipoingia mwaka 2021 ni kuwaharibu maadui zetu wote kwa jina la Yesu Kristo. Kisha Bwana akatustawishe sawasawa na Zaburi 3:1 mstari wa 3. Lakini sasa tulipo leo hapa tumebakiza mwezi mmoja na siku ili tuvuke mwaka. Sote tulipoagana kwamba tutaenda kufanikiwa kwa imani, kuna watu walikuwa hawana imani kabisa. Bwana asifiwe. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Tulipoingia mwaka 2021 tulitangaza watu kufanikiwa, kujenga, kununua, haleluya, Bwana apewe sifa, kumiliki, kutawala. Lakini unaweza ukaangalia kwamba tumebakiza miezi miwili, kuna watu hawakuingia katika lengo hata moja. Sasa tunarudi kwamba maisha yanayoongozwa bila malengo hayana thamani yoyote maishani pa mtu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kila mtu afanye kazi na awe na kitu cha kumgawia nani? Muhitaji. Maanake Biblia inasema mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Sasa huwezi ukaamini kwamba Mungu nikimuomba, Yesu akasema, kuna mistari inasema kwamba msisumbukie kesho, itajisumbukia yenyewe kwa imani. Haleluya. Manake imani yako leo, amen. Yaani unatakiwa ufight kwa ajili ya leo, alafu imani yako ikupeleke kesho kama mshindi. Haleluya. Sasa sio kae uchukue kiti upweteke useme kwamba Yesu ameshasema nisisumbukie kesho, kesho nitakuta mkate, kesho nitakuta nyumba, kesho nitakuta gari imekula kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.